Ni hatari, ni presha, wengi tukiwa hatufahamu nini kitachoendelea katika msimu ambao unaenda kuanza hapo mwezi wa 9 katika ligi ya NBC Premier League ambayo ipo nchini Tanzania. Kila timu ikiwa imejipanga, sio Dodoma, sio Namungo, sio JKT, sio Simba, sio Yanga na sio hata timu ambazo zimepanda katika msimu huu na kuleta upinzani mpya katika ligi yetu hii. Wengi hatufahamu wachezaji wataenda timu gani na timu gani watakazochezea, japokuwa kuna utata na kuna hali ya sintofahamu. Kuna wachezaji wanatakiwa lakini kocha hawataki. Kuna mchezaji anataka klabu lakini klabu haimtaki. Kuna mchezaji anataka kuchukuliwa lakini klabu hiyo ambayo inamiliki mchezaji pia haitaki kumwachia. Je, wataka kufahamu tetesi za usajili? Basi baki na T Media channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo, na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka, na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, na hizi ndo tetesi za usajili. Kama tunavyofahamu, kuna timu zinaendelea kufanya usajili na kuna timu nyingine zinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa pre-season ambao utahusisha timu tofauti tofauti za NBC Premier League. Nikwambie tu katika timu hizi kubwa zaidi ni wachezaji watatu ambao walikuwa wanahusishwa na timu ya Simba Sports Club, na wachezaji hao ni Wilson Nangu kutokea timu ya JKT Tanzania, Miraji Hassan kutokea timu ya Coastal Union pamoja na Anthony Mligo kutokea Namungo. Usilolijua, Anthony Mligo anahusishwa na timu ya Simba Sports Club na kocha Fadlu Davids ameweza kupendekeza jina lake na anamuhitaji baada ya kumkataa mchezaji kutokea pale Coastal Union ambaye ni Miraji Hassan Zambo Junior kutokana na kutoridhishwa na kiwango chake. Lakini pia siamini kama kweli mchezaji huyu anaweza akakataliwa na kocha kutokana na kipaji chake na uwezo wake ambao ameonyesha akiwa na Coastal Union. Kwangu mimi naamini kwamba Miraji Hassan ana uwezo kuzidi huyu Anthony Mligo, japokuwa kocha hapangiwi na kocha ndiyo anayeona, lakini kwangu sidhani kama itakuwa ni usajili bora ambao Fadlu ameweza kufanya kwa kumwacha Miraji Hassan na kumchukua Anthony Mligo. Anthony Mligo sio kwamba ni mchezaji mbaya, bali ni mchezaji mzuri tu, ila ana makosa ya hapa na pale. Ukirejea au ukifuatilia mechi zake ambazo zilipita dhidi ya Simba Sports Club, unaona kuna makosa aliyafanya na kuweza kuwapa faida Simba ya penalty. Pia hata ukiangalia katika mechi ya Yanga kuna makosa huwa anayafanya kama beki wa kushoto, lakini ukirudi kwa Miraji Hassan ni complete wing back au ni complete fullback ambayo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Ni beki ambaye ametulia, ni beki ambaye anajua kumiliki eneo lake na ni beki ambaye ana akili ya kuweza kufanya maamuzi pindi timu inapokuwa inashambuliwa. Lakini kwa upande wa Anthony Mligo ni beki mwenye makosa, japokuwa tumpe muda na tumuone, kwa sababu hata Mohamed Hussein Tshabalala alitokea katika klabu ya Kagera Sugar na kuja kupata jina akiwa na timu ya Simba Sports Club. Je, itakuwaje kwa Mligo? Hatujui, japokuwa naamini katika uwezo wa Miraji Hassan, beki ambaye ameitumikia Coastal Union, na sidhani kama kweli kuna kocha anaweza akamkataa Miraji Hassan, ila naamini Miraji Hassan ni kutokana tu na makubaliano ya pande zote mbili au zile stahiki zake kutotimizwa, ndio maana wakaweza kumwacha na kumchukua Anthony Mligo. Ila kama ni pendekezo la Fadlu Davids, basi tunasubiria liende kumlipa katika msimu utakaoanza wa 2025 mwezi wa 9. Je, nini kinaendelea katika upande wa JKT Tanzania? Wilson Nangu center back ambaye alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba, naye JKT Tanzania wameweza kusema wamemwongezea mkataba ambao utamfanya abaki katika klabu hiyo mpaka mnamo mwaka 2028. Je, ni kweli ameongezewa mkataba au ni tetesi tu ambazo zimewekwa ili Simba wasiendelee kujihusisha naye, au Simba walikuwa hawamtaki mchezaji mwenyewe? Yote kwa yote tutajua hapo baadaye. Pia ukitaka kujua au kupata taarifa nyingine za usajili, basi wewe baki na channel ya T Media, kwani T Media hapa ni nyumbani na tuko hapa.
Kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Kaa hapo hapo kwa sababu baadaye pia tutakuwepo kukupa taarifa ya usajili ambayo inahusisha klabu ya Simba Sports Club ambayo baadaye saa 6 watamtambulisha mchezaji. Je, ni mchezaji gani? Atakuwa ni Anthony Mligo au atakuwa ni Maema kutokea pale Mamelodi Sundowns au atakuwa ni Faisal Salum Fei Toto? Hizo ni tetesi tu za usajili, usiwe na wasiwasi, ila ukitaka kujua ni nani atatua baadaye, basi T Media tuko hapa wakati wote kukupa update hizi za kimichezo pamoja na simulizi. Cha kufanya tu endelea kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Pia unaweza ukacomment ukatuambia ni mchezaji gani ambaye umfahamu na unahitaji T Media ikusogezee mchezaji huyo, au ni usajili gani ambao hadi sasa hivi unakuchanganya kichwa. Sisi tuko hapa kukupa update zote hizo ambazo uzifahamu. Nikwambie tu tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama T Media One, YouTube channel T Media One na Facebook T Media One. Endelea kubaki kwenye channel hii kwani usajili wa Simba ndio unaofuata.